Ally Mayai, tumeona timu ambazo zinaenda kushiriki kimataifa ambazo zikibeba bendera ya Tanzania kwenye Confederation Cup pamoja na Champions League barani Afrika. Tuanze kwa sajili ambazo klabu zimefanya, kwa mfano Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold. Je, ni hadhi ya Champions League?
Kwa usajili ambao Simba, Yanga, Azam, hapana shaka. Usajili ambao wamefanya ni usajili halisi wa wachezaji ambao wanaonekana kukidhi vigezo vya ushindani wa mechi za kimataifa na wala hata sio mechi za ndani, kwa sababu kama anaweza kushindana mechi za kimataifa, maana yake mechi za ndani ni rahisi kuweza kumtumia. Kwa hiyo na mifano kama hiyo unaozungumzia akina Kipre Junior kule Azam, umeona kabisa michango yao, kina Edinho, umeona kabisa michango yao. Ukija huko akina Aziz Ki, unaona kina Bigirimana, akina Joyce Lomalisa. Ukienda kwa upande wa Simba, kasi iliongezeka pale mbele ambayo ilikuwa inamtegemeaga mtu mmoja labda Sako, lakini sasa hivi watu kama kina Okra, hata Moses Phiri, kasi yake, mikimbio yake pale mbele kwenye safu ya washambuliaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa sajili ambazo kwa kweli kwa vilabu especially vinavyoshiriki michuano ya kimataifa, ukiachilia mbali Geita, ndio kidogo hata maandalizi yake bado haijaonekana kuwa kama vile ambavyo Simba wamejiandaa, Yanga pamoja na Azam, lakini kwa usajili ni moja kati ya maeneo ambayo especially kwa wachezaji wa kigeni wameonekana kuweza kukidhi kwa asilimia zaidi ya 90 mechi za kimataifa.
Simba Sports Club tumetoka kuzungumzia hapa hivi karibuni wamemfukuza kocha wake Zoran Maki na wanajiandaa kuelekea kimataifa. Nadhani Jumapili watakuwa wanaelekea huko. Azam pia wamemfukuza kocha. Hakutakuwa na athari yoyote kwenye kuelekea michuano ya kimataifa hasa unavyocheza na timu kubwa kama Big Bullet nchini Malawi?
Of course athari lazima iwepo, kwa sababu siku zote kocha mkuu ni kocha mkuu tu, kwa sababu program yote anayeipanga ni kocha mkuu, kocha msaidizi na wengine wanaitekeleza tu. Kwa hiyo kutokuwepo kwake it's obvious, lazima kuna madhara. Kwa hiyo kutokuwepo kuna madhara, ingawa ndio wale watakuwepo wasaidizi. Kwa mfano kama Simba, Matola ndio alikuwa anatekeleza pale kwenye usimamizi wa zile program zote ambazo kocha mkuu alikuwa anazitoa, lakini alipokuwepo ni tofauti na ambaye hayupo, ambapo sasa hivi yuko Juma Mgunda, na hata Juma Mgunda hawezi kuingia pale Simba akafika na falsafa yake, lazima ataendeleza kile ambacho mtangulizi wake alikiacha. Hakuna anaweza kubadilisha, kwa sababu waliokuwa na timu kipindi cha pre-season ndio hao makocha ambao wameondoka, na pre-season ndio walikuwa wanatumia program walizozipanga wao pre-season, program za fitness, program za tactics, program za techniques, zote walizipanga wao, ambao sasa hivi hawapo. Kwa hiyo zile program za pre-season ndio ziliamua hii timu icheze kwa staili hii. Kwa hiyo kwa makocha hao walioingia sasa hivi hawawezi kuingia na kitu kipya zaidi ya kutumia kile kile ambacho watangulizi wao walikiacha. Sasa inategemea na plan B, kwamba plan A imeshindikana, plan B sasa ndio mara nyingi huwa inakuwa inatumika. Kwa maana mara ya kwanza nilikuwa namtumia Ali sasa kama kiungo, lakini naona hapa au labda walivyokuwa Simba pale, labda Kanuti na Mkude walikuwa wanacheza double holding, alafu Chama labda anacheza juu. Kwa hiyo tunafanyaje? Labda tunamtumia Kapama, tumtumie na nani, lakini hiyo itakuwa ni sasa ni plan B baada ya plan A kuonekana imeshindikana. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo mabenchi ya ufundi haya mapya yatakutana nazo, lakini watu watarajie kuona labda style of play nyingine au mabadiliko ya kikosi kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile vile ambavyo watangulizi wao walikuwa wanavipanga.
Kutokana na threat ambayo inapatikana katika michuano ya kimataifa, kwa kuangalia strength za club zetu Simba, Yanga na Azam, unaziona wapi hizi club?
Of course kwa vilabu hivi kwa mechi za awali bado zina nafasi kubwa sana. Zina nafasi kubwa sana sasa ukizingatia Simba kwa experience walionayo ya michuano ya kimataifa kwa misimu minne mfululizo wanafika hatua zinazo za mbali. Kama utakumbuka msimu uliopita walimtimua kocha baada ya kutolewa hatua ya kwanza klabu bingwa kwa Confederation wakafika robo finali. Kwa hiyo wenyewe experience ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya waweze kuwa na commitment ya kiwango cha juu kwenye mechi hizi. Lakini pia kwa usajili ambao wamefanya wameonekana kuweza kukidhi mahitaji, na especially wanacheza na Big Bullets ya Malawi bado na wanaanzia mechi away alafu ya pili hapa nyumbani. Hapana shaka ni miongoni mwa manufaa ambayo Simba wananufaika. Kwa Yanga mechi zote zinachezwa ndio, wala atakuwa away, lakini ni nyumbani. In actual fact ni nyumbani. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo Yanga wananufaika nayo. Kwa hiyo kwa Azam hali kadhalika nao pia wana nafasi hiyo, kwa sababu hatua ya pili hapo pengine ndio unaweza ukasema kama hivyo Gawa Geita ambao unaona hatua ya pili kama utashinda unaweza kukutana nini na Pyramids. Hapo ndio unaweza kusema kwamba sasa kule Egypt hiyo ni hatua nyingine, lakini kwenye hatua ya kwanza bado nafasi iko wazi na vilabu vya Tanzania vina nafasi kubwa sana ya kuweza kuondoka salama kwenye hatua ya kwanza na kuvuka kwenye hatua ya pili.
Kulikuwa kuna malalamiko kutoka kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuwa hawana imani na kocha Matola. Kwako wewe kama mchambuzi unalizungumziaje hili?
Sasa mashabiki huwa wanakuwa sometime pia ile mihemko, ingawa mtu Huwezi kumlaumu kwa mhemko wake, yani ni mapenzi yake, ni moyo wake, kwa sababu kutokana na kile ambacho yeye anachofikiria, labda Matola sijui Matola kwa nini, lakini Matola ni kocha msaidizi. Siku zote anayewajibika huwa ni kocha mkuu, kwa sababu mkuu ndiye huwa anayeamua, msaidizi huwa anasaidia, yeye huwa anasaidia kwenye ushauri, lakini kila kitu huwa kinapangwa na mkuu kwa kushirikiana na msaidizi na kwenye usimamizi. Kwa hiyo kwa Matola, na manufaa ambayo alionayo Matola ni kwamba ni mchezaji ambaye amepita pale, ameshakuwa kapteni, ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa rahisi hata kwenye kusimamia wachezaji, kwenye kumshauri kocha mkuu, kwa sababu anaijua wachezaji, anajua tabia ya wapenzi, washabiki wa Simba. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Matola amekuwa akinufaika navyo, kwa sababu yeye alipita na anajua kila kitu. Kwa hiyo kwa washabiki of course ni mihemko tu, lakini ukiangalia in actual fact bado Matola amekuwa na mchango mkubwa sio tu kwa Simba, kwa wachezaji wengi tangia alivyoanza kuwa develop kina Saidi Ndemla alivyoanza kuwa develop. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa sana. Sasa isipokuwa kwa washabiki wao huwa inakuwa ni mihemko tu ambacho wanafikiria labda anahusika kwenye nani, lakini hapana, yeye ni msaidizi. Kwa hiyo yeye ni mshauri tu na wala sio alikuwa ndio anayefanya maamuzi yote yale ambayo pengine wanaona hawakubaliani nayo.
Tumalizie kwa maswali ya ndio au hapana. Unaiona Simba ikivuka group stage?
Mimi naiona inavuka.
Unaiona Yanga ikiingia group stage?
Naiona inaingia.
Unaiona Azam FC ikiingia group stage ya Confederation Cup?
Naona Azam wakitoka hapa ndio Azam wanakutana timu ya Egypt, I mean timu ya Libya, naona wanaingia.
Vipi kwa Geita? Wanaweza wakavuka raundi ya hii, kwa sababu ni timu mpya, wanaweza wakavuka hii raundi ya awali?
Raundi awali wanaweza kuvuka, lakini raundi ya pili jibu sina.
Asante sana.
Asante, nashukuru sana, karibu sana.